Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nichukue nafasi hii kukukaribisha mahali hapa katika kipindi cha leo, na leo ikiwa ni siku yetu maalum ambayo tunaanza semina yetu itakayoongozwa na kichwa kinachosema nafsi iliyoinama. Nafsi iliyoinama. Mungu ametupa neema ya kuwa na semina hii. Tutajifunza hapa kwa dakika ambazo Mungu atakuwa ametupa, na baada ya hapo tutafanya maombi, na ni imani yangu na matumaini yangu ya kwamba we mpendwa ambaye unanifuatilia, basi Mungu atakwenda kukusaidia na kufungua wale ambao waliofungwa. Nikukaribishe we ambaye ni mara yako ya kwanza na bado haujaweza kusubscribe channel yetu, nikuombe uweze kusubscribe channel hii ili uweze kupata update ya vipindi mbalimbali ambavyo huwa tunajifunza mahali hapa. Mungu akubariki sana. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako kabla ya kuanza mafundisho haya ama semina hii kwa siku yetu hii ya kwanza. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, ikiwa ni siku ya kwanza ya semina yetu mahali hapa. Mungu umetupa neema ya kukaa mahali hapa na kufundishana na kuelimishana, e Bwana, kwa njia ya neno lako. Asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo Mungu umeachilia kwetu, nasi tuko tayari e Bwana kupokea kile ambacho kwa siku ya leo Mungu utasema pamoja nasi mahali hapa. Mbariki baba huyu ambaye ananifuatilia sasa, mbariki mama huyu ambaye ananifuatilia sasa, mbariki kijana huyu ambaye e Bwana ameacha vyote, angeweza kutazama vitu vingine, lakini Mungu amekaa mahali hapa kufuatilia neno lako. Mbariki e Bwana na kila aliyefungwa katika eneo lolote linalohusiana na nafsi ya mtu kuinama, ninakusihi mtu huyo akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu utatembea pamoja nasi. Asante Mungu kwa sababu utatuhudumia sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye unanitazama na kunifuatilia wakati huu, kumbuka somo letu linaongozwa na kichwa kinachosema nafsi iliyoinama. Nafsi iliyoinama. Sasa tutaenda moja kwa moja kwanza somo ambalo linatuongoza kutoka kwenye Biblia ni Zaburi ya 42 mstari ule wa 11. Hiki kitakuwa ni kitabu ambacho kinatuongoza katika somo hili lenye kichwa kinachosema nafsi iliyoinama. Zaburi ya 42 mstari wa 11, kama ambavyo inavyoonekana hapo kwenye simu yako ama kwenye skrini yako ambayo unatazama. Neno la Mungu linasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Alafu mtunga Zaburi anasema, mngoje Bwana aliye tumaini langu, au mtumaini Bwana aliyekuwa tegemeo langu. Sasa unaona mtunga Zaburi anaanza kuisemesha nafsi yake, anasema, e nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Sasa tuone nini maana ya nafsi kuinama. Tunapozungumza kwa habari ya nafsi ya mtu kuinama au nafsi iliyoinama, tunamaanisha nini? Nafsi iliyoinama ni ile hali ya kusikia hisia za kukata tamaa kutoka ndani ya moyo wa mtu. Yaani mtu anajisikia ndani yake kukata tamaa. Kila unachomweleza, kila unachozungumza naye, yeye amekuwa ni mtu wa kukata tamaa. Ukiona mtu ana tabia ya kukata tamaa, mtu huyo nafsi yake yawezekana tayari imekwisha kuinama. Lakini nafsi iliyoinama pia ni hali ya kuchoka kufanya jambo. Mtu anachoka kufanya jambo, hatamani tena kufanya jambo. Inawezekana hilo jambo alikuwa amelifanya kwa muda mrefu, sasa amechoka kufanya jambo hilo. Hata ukimwambia ndugu yangu, hebu fanya tena hili jambo, atakwambia kwamba nimechoka.
Na ndio maana mtu anaweza akapita kwenye magumu akasema nimechoka kabisa, sitamani kuishi, sitamani kuendelea mbele, sitamani kufanya chochote. Ukiona mtu anazungumza hivi, hii shida haitokani tu kwenye kinywa chake, ni shida ambayo inatokana na nafsi iliyokuwa ndani, ambayo nafsi hiyo imeinama. Lakini pia nafsi iliyoinama humaanisha kushindwa kuendelea na safari. Ile tabia ya mtu, unakuta mtu alianza safari mwenyewe, alianza akajitia moyo, tena wakati mwingine aliwatia hata nyie wenyewe moyo ya kwamba ndugu zangu, jamani, tuanzishe mradi huu, tufanye kitu hiki, lakini baadaye akashindwa kuendelea na safari. Anaona ya kwamba hatamani kuendelea na safari. Jambo hili liliwahi kuwakuta wana wa Israeli wakiwa wanatoka katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani. Walipokutana na bahari ya Shamu, hawa watu nafsi yao iliinama. Wakaona kufa, wakaona kushindwa, wakaona kuto kuendelea. Wanamwambia Musa, umetuleta hapa ili tuangamie, ili tufe. Nafsi zao ziliinama. Sasa baadaye nitakuonyesha kwa nini hawa ndugu walizungumza vile, kwa nini nafsi yao iliinama. Lakini pia kama nilivyosema hapo ya kwamba mtu kutamani kurudi nyuma, yani mtu akishindwa kuendelea mbele na safari, maana yake mtu huyu anatamani kurudi nyuma. Na tumeona mfano wa wana wa Israeli. Kwa ukiona mtu ana tabia ya kurudi nyuma kila wakati, shida sio yeye, shida nafsi yake imeinama. Sasa tuone chanzo cha nafsi ya mtu kuinama au sababu ya nafsi ya mtu kuinama. Ziko sababu nyingi sana zinazoweza kupelekea nafsi ya mtu kuinama, na mimi nitazungumza sababu chache tu, alafu baada ya hapo tutafanya maombi kwa siku ya leo, na kesho ikimpendeza Mungu tutaendelea mbele kujifunza somo hili. Sababu ya kwanza inayoweza kusababisha nafsi ya mtu kuinama ni vita mtu anayoipitia. Mtu anaweza akapita kwenye mazingira ya vita, vita ikasababisha nafsi ya mtu kuinama, nafsi ya mtu kuchoka, nafsi ya mtu kukata tamaa. Ndani ya moyo wa mtu, mtu anasikia hisia za kuto kuendelea mbele na safari, anasikia hisia za kurudi nyuma, anasikia hisia za kuto kufanya hilo jambo tena. Vita vina tabia ya kuirudisha nafsi. Vita vina tabia ya kuinamisha nafsi ya mtu. Vita vina tabia ya kuachilia maumivu kwenye moyo wa mtu, na kwa sababu hiyo vita inajeruhi, hiyo vita inaumiza, hiyo vita inadhoofisha, inamkuta mtu au mtu anatokea kukata tamaa na kushindwa kuendelea mbele na safari yake. Watu wengi nafsi zao zimeinama chini kwa sababu ya vita. Mtunga Zaburi huyu anatuonyesha kuna kipindi kigumu. Hii Zaburi ya 42 mstari wa 11 anatuonyesha ya kwamba kuna kipindi kigumu alikuwa anakipitia katika maisha yake, na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha vita kali. Vita ilimtesa katika maisha yake. Lakini nimempenda sana mtunga Zaburi huyu, anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Ni kweli anapita kwenye magumu, anapita kwenye dhoruba, anapita kwenye shida, anaamua kuisemesha nafsi yake, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Sasa ikimpendeza Mungu, kesho tutaona tiba ya nafsi kuinama. Kwa hiyo tutaona kwamba mtunga Zaburi aliposema hivi kitu gani kilitokea katika maisha yake. Kwa jambo la kwanza inayosababisha nafsi ya mtu kuweza kuinama ni vita. Vita vinatesa, vita vinadhoofisha, vita vinarudisha nyuma. Na ndio maana usipokuwa makini kupitia vita iliyotokea katika maisha yako, unaweza ukakata tamaa, ukashindwa kuendelea mbele, lakini pia hatari kubwa, unaweza ukapoteza vitu vya thamani ulivyokuwa navyo kwenye maisha yako. Jambo la pili, magumu anayopitia mtu. Magumu ambayo mtu anayapitia yanaweza yakaisababisha nafsi ya mtu kuinama. Mfano, kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, ukisoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10, unaona maisha ya Ana. Ilifika hatua Ana kwa sababu tu ya kukosa mtoto akaanza kuzungumza maneno mengi sana mbele za mume wake, na ikafika hatua Hana alikuwa hali mpaka chakula, alikuwa analia tu. Ukiona mtu maisha yake ni maisha ya kulia, hata hatamani kula chakula, mtu huyu kuna mahali pagumu anapita. Na watu wengi wakipitiaga magumu wanakosa hata ile hamu ya chakula, ya kula chakula. Kwa nini? Kwa sababu magumu yanatesa, magumu yanaumiza, magumu yanajeruhi moyo wa mtu. Ana kwa magumu aliyoyapitia, nafsi yake iliinama. Haoni tumaini tena, anatamka maneno magumu, anatamka maneno ambayo hayafai, kama ambavyo wewe unayenitazama, yawezekana katika kipindi hicho kigumu unachokipitia, nafsi yako ilipoinama, unajikuta unajitamkia maneno ya kufa. Yani wewe ni wakufa tu, wewe wa kurudi nyuma, wewe wa kukata tamaa, hii biashara ndio mwisho, hii kazi ndio mwisho, hii ndoa ndio imefika mwisho, kwa sababu nafsi yako imeinama. Lakini kwa njia ya somo hili Mungu atakusaidia na tutafanya maombi mahali hapa, nafsi yako itainuka tena, itasimama tena, na ikisimama tena hautakata tamaa, hautarudi nyuma, hautachoka, utaendelea mbele katika maisha yako. Watu wanaweza kupita katika magumu mengi sana, magumu yakaumiza mioyo yao, magumu yakasababisha nafsi zao kuinama na wakachoka na safari zao. Lakini jambo la tatu linalosababisha nafsi ya mtu kuinama ni changamoto ambazo mtu anazipitia. Mtu anaweza kapita kwenye changamoto, kila siku ni changamoto. Changamoto hii inatokea, anatafuta utatuzi wa changamoto hiyo, kesho changamoto nyingine inatokea, na kama hayupo karibu na Mungu anajikuta nafsi yake inainama, anajikuta kuna vitu anashindwa kufanya kwa sababu nafsi yake imeinama. Nitazungumza jambo moja tu hapa katika eneo la changamoto, alafu tuombe. Yawezekana pale unaponitazama na kunifuatilia, nafsi yako imeinama kwa sababu ya changamoto unazozipitia. Niko hapa kufanya maombi pamoja nawe, na tutamwambia Bwana mahali hapa ya kwamba akupe utatuzi wa changamoto hizo. Lakini pia nikufundisha kuwa na ujasiri ndani yako. Katikati ya changamoto usikubali kurudi nyuma. Usikubali kumpa adui nafasi katikati ya changamoto iliyokupata. Hakikisha hata kama changamoto ni kubwa kiasi gani, hakikisha ya kwamba kwenye hiyo changamoto unaona fursa. Hata kama changamoto inaumiza moyo wako, hata kama hiyo changamoto unayoipitia inajeruhi moyo wako, hakikisha changamoto hiyo unaibadilisha inakuwa fursa ili uweze kufika mbali katika maisha yako. Ninaomba tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ananifuatilia na kunitazama mahali hapa. Nami ninamuombea changamoto anayoipitia, e Bwana Mungu ukamsaidie aweze kuvuka katika hiyo changamoto, na hapo Mungu umwezeshe, mtie nguvu na muonyeshe ya kwamba anavuka na anapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magumu anayoyapitia, mateso anayoyapitia, muonyeshe ya kwamba sio mwisho wa safari yake. Asiruhusu hata kidogo nafsi yake iweze kuinama katikati ya mapito anayoyapitia. Asiruhusu hata kidogo nafsi yake iweze kuinama katikati ya vita iliyotokea. Ni kweli vita imempata, ni kweli vita imetokea, e Bwana, lakini muonyeshe ya kwamba hata Yesu aliwahi kupita katika mazingira ya vita na akashinda. Hata yeye anaweza kushinda katikati ya hiyo vita anayoipitia. Hata yeye anaweza kushinda katikati ya magumu anayoyapitia. Hata yeye anaweza kushinda katikati ya hilo pito analolipitia. E Bwana, mtie nguvu, mtie nguvu, mtie nguvu, e Bwana, ashinde mahali hapo, ashinde mahali hapo, maana kwako Mungu kuna nguvu. Haijalishi pale ambapo tunapita leo, yawezekana kuna vita, yawezekana kuna changamoto, yawezekana kuna magumu, lakini sisi tunayo imani ya kwamba Mungu una nguvu za kutusaidia na sisi kuweza kushinda na kupita katika eneo hilo, e Bwana, na kupita katika njia hiyo, e Bwana. Nami nimesimama mahali hapa, naona imani ya mtu mmoja anayesimama sahihi, ambaye kwa maombi haya nafsi yake inasimama, nafsi yake inasimama, anaendelea na safari yake.
Anaendelea na safari yake, nafsi yake inasimama tena, nafsi yake inainuka tena, hakati tamaa tena, hachoki tena. Ile biashara aliyofikiri kuiacha anasimama na kuifanya tena ile biashara. Ile kazi aliyodhamiria kuiacha haiachi, anasimama, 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 anasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafsi iliyoinama ikasimama, ikasimame sai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa mtazamaji, yawezekana pale ulipo unatamani maombi zaidi, unaweza ukapiga namba hii 06 86 91 67 54, 06 86 91 67 54. Tupigie kwa namba hiyo, tutaendelea kufanya maombi zaidi na wewe. Nikushukuru wewe ambaye kwa muda wote umekuwa pamoja nami katika semina hii siku hii ya leo. Kesho tutaendelea kuona sababu zingine zinazoweza kumsababisha mtu aweze nafsi yake iweze kuinama, lakini kimpendeza Mungu tutaanza kuangalia tiba ya nafsi ya mtu kuinama. Tutajifunza changamoto za nafsi ya mtu kuinama na nini, lakini hatuwezi kuondoka hivi hivi, lazima tupate na tiba ya nafsi ya mtu kuinama. Inawezekana nafsi yako imeinama, endelea kufuatilia somo hili kwa maombi haya, lakini pia na tiba ya kimafundisho ambayo kesho nitaitoa mahali hapa, nafsi yako itasimama. Mungu akubariki. Mimi ni mwalimu na mwinjilisti Nyange. Usikose kunifuatilia kesho mahali hapa. Mungu akubariki sana. Amen.
Hallelujah, Hosanna.